This is special for you.
Naomba msinipigie makofi. Mimi sitaki kupigiwa makofi kwa sababu sio mimi nayefaa kupigiwa makofi. Anayepandisha na kushusha bei ya mafuta sio mimi, mimi sihusiki hata kidogo, ni wao huko juu ndio wanaohusika. Je, ni wakina nani wanaohusika kuhusiana na ishu za mafuta? Ameyazungumza hayo Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kuhusiana na ishu ya mafuta, akisema kwamba yeye hahusiki na mambo ya kupandisha ama kushukisha mafuta. Kwa hiyo watu wakiona mafuta yameshuka wasimpigie makofi, na yakipanda pia nadhani wasimlaumu pia, kwa sababu sio yeye anayehusika. Je, ni nani anayehusika? Swali zito ambalo linaacha kigugumizi kwa watu wengi sana katika nchi ya Kenya kuhusiana na ishu hii hapo. Lakini pia swali lingine wangemuuliza kuhusiana na dola, why in Kenya shillings inashuka sana, Kenya shillings inashuka sana ukilinganisha na mataifa mengine. Hilo ni swali pia alipaswa kuuliza. So tuweze kumsikiliza hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Samoei Arap Ruto akiyazungumza kuhusiana na ishu ya bei ya mafuta. Msikilize hapo, yangu tutafuata baada ya yeye kuzungumza.
Kabagendi amenipatia mawaidha, Simba amenipatia mawaidha, kina Osoro amenipatia mawaidha, hata huyu seneta wetu amenipatia mawaidha. Asanteni sana kwa mawaidha yenu. Lakini unajua mimi nilitafuta hii kazi nikijua nitafanya nini. I know what I'm going to do. So mawaidha yenu ni mzuri, lakini mimi pia niko na mpango. Ama namna gani? Na unajua lazima tuambiane ukweli. Shida ya Kenya ni shida ya uongozi. Wananchi hawa hawana shida. Shida ni sisi. Tunakorogana hapa, tunataka kupigiwa makofi, tunataka kupigiwa makofi. Hii makofi haiwezi kukusaidia. Makofi haiwezi kusaidia Kenya. Sijui kama tunaelewana. Hata nyinyi mmenipigia makofi, nashukuru sana. Hata askofu amenisifu, amesema nimeanza kuteremsha bei ya mafuta, si ndio? Haya, mwingine hapa amesema umeteremsha kiasi kidogo, teremsha zaidi. Si namna hiyo? Lakini mimi nataka niwaambie, lazima niwaambie ukweli. Bei niliwaambia last month bei ya mafuta itakuja chini, si ndio? Imekuja chini. Nawaambia tena mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini. Lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya. Kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi. So ile kitu tu mimi nawatangazia ni wale ambao wanatoa hii mafuta wamepunguza bei. So inazidi na kupungua. Kazi yangu, kuna kazi lazima mimi nifanye ya kupunguza gharama ya mbolea, hiyo ni yangu mimi nitafanya. Ya kupunguza hiyo ingine, kuna ile kazi rais anaweza kufanya, kuna ile kazi rais hawezi kufanya. Lazima tuambiane ukweli, tuache kuwadanganya wananchi. Ati rais anaweza kupunguza gharama ya mafuta, atapunguza na nini? How will he do it? Sasa nasikia wengine wananiambia atitoa sasa hiyo umefanya kazi mzuri, umepunguza imefika 200, sasa fikisha 150. Sasa how am I going to do it? Lazima tuambie ukweli wananchi bwana, tuache kuwadanganyana. Kuna kazi rais anaweza kufanya and that I will do na bidii. Lakini kuna kazi ingine lazima tuambie wananchi, hata kama imekuwa mzuri, mtu usiclaim credit where you have done nothing. Kama hakuna kitu umefanya, useme hujafanya kitu. Vile nimewaambia, hiyo mafuta imeteremka chini. Hakuna kitu nimefanya. Msinipigie makofi kwa sababu makofi yenu haiwezi kusaidia.
Okay, nadhani umemsikiliza A to Z kile ambacho amekizungumza hapo kuhusiana na ishu ya bei ya mafuta kupanda kushuka. Watu wengi wamekuwa wanamlaumu, watu wengi wanakuwa wanampigia makofi, yani azin mafuta yakishuka bei wanampigia makofi, mafuta yakipanda bei wanamlaumu. Lakini yeye amejitoa kwenye hiyo lawama na kusema kwamba yeye hahusiki kabisa na ishu ya kupandisha mafuta ama kushukisha mafuta. Kwa Kiukweli kwa upande mmoja ama mwingine anaweza kawa ameongea ukweli ambao ni ukweli kuntu. Ukweli kuntu ni ule ukweli wa kutoka ndani ya moyo, kwa sababu vitu vingi katika bara la Afrika vipo controlled, sio sisi tunavyovicontrol. Yani Afrika, ni kuambia ukweli kwamba hii ndio bara original, yani azin lina watu original, na ndio maana watu wengi sana ama mataifa mengi sana ya nchi za nje ya Ulaya ya wapi yanapenda kulipiga vita. Ukiona siku zote unapigwa vita sana, hautakiwi kuendelea, ukajua nini kinachotakiwa kufanyika, basi ujue wewe ni mtu mkubwa, ni mtu mkuu sana, na ndio maana unapigwa vita. Mtu mweusi ni mtu original, yani hii ndio rangi yako original, yani hauja papasa, haujajicream, haujapaka cosmetics yoyote, umebaki na rangi yako uko hivyo. Kumbuka kuna wenzetu weupe wanateseka sana na hiyo rangi unayoiona. Hawezi kukaa kwenye jua kwa muda mrefu. Wewe unaweza kukaa kwenye jua mpaka ukachoka na jua likaonekana sasa halina maana. Yani anyway, kikubwa ni tulichokuwa tunazungumzia ni kuhusiana na issue ya mafuta hiyo. Rais William Samoei Ruto amezungumza yake, ameweza kuyasema kuhusiana na kupanda na kushuka kwa mafuta. Sio yeye anayepandisha, wapo huko watu wakubwa. Je, hao watu wazito wa huko juu ni wakina nani ambao hajawataja majina, lakini ameweza kusema yake ni hayo. Mimi sina mengi, wacha niishie hapo. Kupitia Special 4U TV, nitafute katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kama Special 4U TV ama Jack Special _1. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine, asante sana.